Tumesema sio dharura kwa sababu walikuwa wanajua tarehe 9 shule zinafunguliwa. Leo hii karibia nusu ya watoto kwenye wilaya hii bado hawajaripoti shuleni, na sababu ni kama hizo. Sasa tumeona tuzunguke tuangalie, lakini kinachofuatia hatuwezi kukubali nguvu za rais kupotea kwa namna hii. Tunaenda kusaka nyumba hadi nyumba, na kwa kweli tutawachukulia hatua wazazi ambao hawajawaleta watoto shule, na tayari nimeshatoa maelekezo na tayari tumeshaandaa mgambo, watazunguka nyumba hadi nyumba kwa ajili ya kukamata wazazi wote ambao hawajatekeleza majukumu yao. Na hii inatushangaza sana kwa sababu mwanzo ilikuwa unaweza mzazi akalalamika kwamba ada hana hiki, lakini ada imeondolewa kuwapunguzia mzigo wa wazazi. Jukumu la kununua sketi ama kaptula ama shati ni jukumu ambalo mzazi anaweza akalifanya wakati wote, na unakuta kuna watoto hawajaripoti shuleni, nyumbani kuna kuku, nyumbani kuna mbuzi. Tunaona ni uelewa wa wazazi tu, hawataki kutoa ushirikiano. Sasa kwa sababu hawa watoto unaenda kuwa ni mzigo wa jamii nzima, hatuwezi kukubaliana na jambo hili. Kwa hiyo tunaenda kuchukua hatua na wazazi ambao wananisikiliza muda huu, kwa kweli hatutamwangalia mzazi sura, tunaenda kuchukua hatua na tuombe ili pasiwepo na usumbufu wa aina yoyote. Tunawataka watoto wote wafike shuleni.